Naibu Waziri Chumi afanya mazungumzo na balozi wa India. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Cosato Chumi, akimwakilisha Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa nchini India, Mheshimiwa Shri Bishwadip Dey, katika ofisi ndogo za wizara jijini Dar es Salaam. Wanadiplomasia hao wamejadili masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya Tanzania na India na jinsi ya kuendelea kuimarisha ushirikiano huo. Mheshimiwa Chumi amemshukuru Balozi Dey kwa serikali ya India kwa kuendelea kushirikiana kwa dhati na Tanzania na kuongeza kuwa ushirikiano thabiti na imara uliojengwa kwa muda mrefu kupitia sekta za afya, kilimo, biashara na elimu. Alieleza dhamira ya serikali ya Tanzania hususan ni mustakabali wa uhusiano wa Tanzania na India na kuahidi kuendelea kushirikiana kupitia miradi shirikishi ambayo inaweza kuleta manufaa kwa mataifa yote mawili kupitia sekta za kipaumbele kama vile kilimo, ambapo mbinu bunifu zinaweza kutumika kuongeza usalama wa chakula. Aliongeza kuwa ushirikiano huo unaweza kuboresha mifumo ya utoaji huduma za afya, elimu, biashara na viwanda kwa manufaa ya pande zote mbili. Mheshimiwa Chumi pia alibainisha kuwa Tanzania ina fursa nyingi za uwekezaji zinazopatikana nchini na kumsihi balozi huyo kutangaza fursa zilizopo nchini. Kwa upande wake, Balozi Dey aliipongeza serikali ya Tanzania kwa kufanikisha mkutano wa nishati Afrika Mission 300. Aidha, alibainisha kuwa serikali ya India itaendelea kuunga mkono mipango ya maendeleo Tanzania na kuahidi kuendelea kuimarisha ushirikiano katika maeneo muhimu kama ya viwanda, elimu, teknolojia, biashara na nishati. Mheshimiwa Balozi Dey alisisitiza umuhimu wa kutumia teknolojia ya kisasa ya akili mnemba katika sekta mbalimbali na kuongeza kuwa mbinu hii sio tu itakuza ukuaji wa uchumi bali itasaidia maendeleo endelevu kwa kuhakikisha rasilimali zinatumika kwa ufanisi na uwajibikaji. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV _TZ.